Kundule, mananyani alionagi kundule, wanachotaka tuachane uzurure, ukucha mingi koma, ujana una mengi na mengi nami nimefanya, siwezi danganya nishamaliza. Kila lupanga moyo autunze, basi aliugawanya, mbona nilianya ukaniumiza. Wewe unanijali, unanivumilia, I will, I will. Ya unanipenda, I will, I will. Ngoja kifa kesho. Sasa ukiondoka nitabaki na nani? Baki nitaondoka na nani? Siwezi, siwezi, siwezi. Utakuzuia machozi za mapenzi. Wando wa kwanza ni wewe, hadi marafiki zangu wananicheka. Mana naukumbuka michezo tulofanyaga mimi nawe, mwenzako mimi nakuonea vibweka. So hata wakisema maneno ni bure, mananyani alionagi kundule, nataka tuachane uzurure, tucheke kikoma. Ujana una mengi na mengine nami nimefanya, siwezi danganya, nishamaliza. Kila lopanga moyo autunze, basi aliugawanya. Na wakisema maneno ni bure, mananyani alionagi kundule, wanachotaka tuachane uzurure, ukucha mingi koma, ujana una mengi na mengine nami nimefanya, siwezi danganya, nishamaliza. Kila lupanga moyo autunze, basi aliugawanya, mbona nilianya ukaniumiza. Wewe unanijali, unanivumilia, I will, I will. Ya unanipenda, I will, I will. Ngoja kifa kesho. Sasa ukiondoka nitabaki na nani? Baki nitaondoka na nani? Siwezi, siwezi, siwezi.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na performance ambazo zimeenda viral huko mitandaoni. Ni kwamba ukipita katika page tofauti tofauti za Instagram, basi moja kwa moja utakutana na hizo video ambazo nimekuwekea hapo ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa na perform live. Hapo bwana ni kwamba anafanya rehearsal kwa ajili ya kuja kuperform mnamo tarehe 15, 14 kwenda 15, ambayo itakuwa ndo siku yake ya kuzaliwa, yani ni birthday, lakini atafanya tamasha siku moja kabla ya birthday yake, yani usiku wa kuamkia siku ya birthday yake. Ni kwamba Konde Boy bwana atafanya tamasha, na katika hilo tamasha bwana moja kwa moja ataperform live pale pale, yani ataperform akiwa na bendi, hata perform kwa ngoma zikiwa zinapigwa nyuma, yani kwamba ngoma itakuwa inapigwa labda kwenye DJ atakuwa anacheza ngoma, anapiga nyimbo alafu yeye anacheza tu pale mbele, anachezesha mdomo na nini. Hapana, ni kwamba Harmonize anataka kuperform pure music, yani kwamba kutakuwa kuna vyombo pale vinapigwa, kutakuwa kuna bendi, magitaa yanapigwa pale, vinanda, drums na kila kitu, na yeye atakamata mic na akiwa anaimba live. So performance kama hizo bwana huaga ni ngumu kusema tu ule ukweli, na wasanii wengi sana hapa wa Tanzania huaga wanakutana na changamoto, yani hii kwao inakuwaga ni kipengele, ni kikwazo kizito. Wengi wao huaga hawawezi kabisa swala zima la kuperform live na band. Wengi sana huaga wanapenda tu kuperform na back, na ile back voice ikiwa inapigwa nyuma yao. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa kutokana na show ambayo Harmonize ameamua kuifanya kwa ubora huo, ni kwamba anatakiwa sasa imemgharimu, yani imemgharimu yeye awe anafanya rehearsal, anafanya practice, anafanya mazoezi ya vocal training kwa kila siku, na hii ni kama siku ya tatu hivi mfululizo Harmonize ameonekana akiwa yuko anafanya rehearsal kwa ajili ya kuja kuperform siku hiyo tarehe 14 katika tamasha ambalo amelitangaza mwezi huu hapa Oktoba.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hizi show bwana, yani hizi rehearsals zote hizi ambazo zimekuwa video zake zikiwa zimesambaa kwa mitandaoni, ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakizifuatilia kwa karibu sana, na kila mtu amekuwa na la kwake la kusema, kwa sababu the way ambavyo Harmonize alivyokuwa anaimba pale live alikuwa anaonekana kama vile kuna watu wanasema kwamba jamaa, kila mtu amekuja na comment yake. Kuna wengine wamekuja kumsifia kutokana na sauti na uwezo wa kuarrange zile vocal. Ni kwamba watu wanadai kwamba ana sauti kali, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuarrange na zile vocal zake na vitu vingine kama hivyo. Kuna watu wanasema kwamba jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kuperform live, lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu bwana wamekuwa wakisema kwamba Harmonize anaonyesha kwamba wakati anafanya rehearsal alikuwa anaimba kwa hisia sana, na ni kitu ambacho kinaonekana kama vile kweli alikuwa anamaanisha. Kuna watu wengine wanasema kwamba bwana Harmonize anavyoimba inaonyesha kabisa kwamba bado anateseka na mapenzi, jinsi gani anavyompenda Hamisa Mobetto na vitu vingine kama hivyo. So issue ni mambo mengi sana kiukweli yameibuka huko mitandaoni kuhusiana na hizi vocal training za Harmonize. Kwa mfano hapo kuna page amesema kwamba bwana, yani kama Harmonize akifanikiwa kumpata Mobeto na wakawa wapenzi, basi litakuwa ni pigo zito sana kwa Kajala, maana Mobeto ni wa moto sio poa. Unaona bwana, watu wanasema hivyo kwamba iwapo kama Harmonize akafanikiwa kuingia katika mahusiano na Mobeto kama the way ambavyo yeye anavyotaka, basi hilo litakuwa ni pigo kubwa sana kwa Kajala, kwa sababu hiyo itakuwa ni kapo moja ambayo itakuwa ina trend sana huko mitandaoni almost kila siku. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hili swala yani wala halina ubishi. Yani watu ambao labda wanahofia au watu ambao hawamkubali Harmonize, yani waombee tu kwamba Hamisa aendelee kumzungusha Harmonize. Lakini iwapo tu kwamba Hamisa akiamua kumkubalia Harmonize, basi ujue kabisa hilo ni balaa zito. Umeona bwana? Haya, kuna page nyingi, kuna page tofauti tofauti ambazo zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana Konde Boy bwana akiwa anafanya mazoezi rehearsal kwa ajili ya performance yake. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti. Kwa mfano bwana, mbona kama pumzi empty. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kwa mashairi hakuna kama Konde, ila kwa sauti tutaanza usiku wa manane. Huyu anaitwa B Chox TZ amekuja kuandika hivyo. Umeona bwana, kwenye swala la mashairi watu wengi sana wanakubali kabisa kwamba Harmonize hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuandika mashairi makali kama the way ambavyo Harmonize anavyofanya. Lakini siku hizi watu wengi sana wamekuwa wakimlalamikia sana Harmonize kwamba sauti yake inaanza kupotea, sio kama vile ambavyo ilivyokuwa na ubora huko zamani, kutokana na kwamba watu wanalalamika, wanadai kwamba Harmonize apunguze masigara na nini, vile vitu vinamaliza kabisa sauti yake. Sio tu sigara, lakini hata unywaji wa pombe nao pia watu wamekuwa wakicomplain sana kumshauri Harmonize aachane na hivyo vitu kwa ajili ya kuimarisha sauti yake, kwa sababu yeye ni performer mzuri na ni mwandishi mzuri na watu wengi sana wanamkubali. Hivyo basi na yeye pia mwenyewe naye anajitahidi sana kufanya vitu bora zaidi katika muziki wake. Kama hivi unaona kwamba mtu anaanzisha tamasha, ilikuwa ni rahisi tu, anaweza akamchukua DJ wake pale akaweka ngoma, yeye akawa anatumbuiza mbele. Lakini Harmonize ameona hivyo haitopendeza, ameingia gharama ya kuajili bendi bwana, na kuanza kufanya nayo mazoezi kwa ajili ya siku hiyo ya tamasha aweze kuperform na bendi. Kwa which means kwamba jamaa ni mtu ambaye kweli yuko serious na muziki wake. Kuna wasanii na kuna wanamuziki, lakini kwa the way ambavyo Harmonize anavyofanya inaonyesha kabisa kwamba anataka kuja kuwa mwanamuziki bora na sio msanii bora. Umeona? Haya, kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba bwana, naombeni mnitajie nyimbo ambazo Harmonize anaziimba hapo tafadhali. Nadhani wamependa mashairi ya katika hizo nyimbo, ndio maana amesema hivyo. Amesema kwamba bwana, hizi nyimbo alizokuwa na perform hapo ndio nyimbo zangu bora kutoka kwa Harmonize, nazikubali sana. Kwa mtu anasema kwamba bwana ameimba fresh sana huyu jamaa, ana uwezo mkubwa. Huyu anaitwa TZ Hasham ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kuna mtu hapa amekuja amecomment hapa. Moja kati ya comment, kuna mtu hapa anaitwa Choose TZ anasema kwamba bwana, huyu jamaa ni noma sana, yani ni moto mikono juu. Okay, kuna comment nyingine hapa, kuna mtu hapa anasema kwamba jamani fundi anaitwa Devans 04. Alafu kuna Santana iPhone Bongo amekuja ameandika kwamba jamani very classic kwenye upande wa vocal range. Haya, kwa mtu bwana Kajala sasa hivi muda wote simu ipo full charge, kuanza kuangalia Konde anahamia kwa nani. Haya bwana, maneno haya. Watu wanakuambia kwamba sasa hivi Kajala ameweka simu yake full charge kwa ajili ya kufuatilia aweze kujua kwamba je, Harmonize sasa hivi ana date na nani baada ya kuachana naye yeye. Umeona bwana. Haya, kwa ndugu sasa bwana Konde sasa hivi ana dalili za kwanza kabisa kupata asali tu, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa ndugu bwana, kazi ya huyu jamaa mimi naikubali sana Tanzania nzima. Yaani huyu na Ruby ndio wasanii ambao wana uwezo mkubwa wa kuimba live. Yeah, of course hiyo ni true.
Kwa upande wa wasanii wa hapa Tanzania bwana, hao wasanii wawili kweli wana uwezo mkubwa tu wa kuimba live. Wapo wengine wakina Barnaba, lakini still ukimzungumzia Harmonize na Ruby, Ruby naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao ukikutana naye stejini huaga na uwezo mkubwa sana wa kuimba. Yani kwenye swala la sauti yule bidada sauti anayo. Kwa hiyo watu wana acknowledge hiyo issue na wabongo wameanza kufahamu mziki mzuri jinsi ulivyo na wanaelewa kabisa kwamba Ruby na Harmonize ndio best vocalist hapa Tanzania. Lakini pia vile vile kuna Abigail Chams naye nadhani bado tu labda watu hawajampa nafasi, hawajampa sikio kuweza kujua uwezo aliokuwa nao, lakini still Abigail Chams naye pia ni moja kati ya vocalist wakali sana hapa Bongo, japokuwa ni chipukizi, lakini still na yeye pia anakuja vizuri. So ukiwa kama mdau bwana, unaweza ukatokea maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.